Baada ya kuwepo kwa shauku ya muda mrefu kwa mashabiki wa soka kutaka kufahamu ni nani atakuwa kocha mkuu mpya wa klabu ya Yanga baada ya Nasri Nabi kuondoka, hatimaye leo klabu ya Yanga katika mkutano mkuu wao wametangaza rasmi kocha mpya. Klabu ya Yanga ikiwa katika mkutano mkuu imemtangaza Miguel Angel Gamondi, raia wa Argentina, kuwa kocha wao mkuu. Miguel mwenye umri wa miaka 59 amewahi kufundisha timu mbalimbali ikiwemo Wydad Casablanca ya Morocco, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, CR Belouizdad ya Algeria, pamoja na vilabu vya Racing Club de Avellaneda, Esperance kama kocha msaidizi, Hassania Agadir 2007, Platinum Stars 2007 mpaka 2009, Ittihad Kalba 2011 mpaka 2012, USM Alger 2012, Al Oroba 2014, Hassania Agadir ya Morocco 2017 mpaka 19, na timu yake ya mwisho kufundisha ilikuwa ni IR Tanja ya nchini Morocco. Kocha Miguel Angel anatangazwa kama kocha mkuu wa Yanga akiwa amewahi kufundisha jumla ya vilabu 13 katika maisha yake ya soka na timu ya taifa ya Burkina Faso. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mbonondo, producer wangu ni Edwin TZA.
Mambo wananchi. I'm Miguel Gamondi, coach from Argentina. I was working more than 20 years in African football. I was coaching teams like Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns de South Africa, Chabab Belouizdad Algeria, Esperance Sportive de Tunis. And I was lucky as well to get some good results, some good achievements with them. I'm very excited and thrilled to join this big club with a huge history. For me, it's one of the greatest clubs in the continent and with incredible fans as well. I strongly believe if we can work together, fans, management, players and technical staff, we can continue to bring success and even more greatest results. Really, I'm very excited to join us and I hope to see you very soon. Daima Mbele Nyuma Mwiko.